Ule mfumo sasa hivi kwamba utakuta mtu kaenda kutoa laki sehemu, yake andaa shughuli anataka alipwe 200,000 au 300,000.
Mhm.
Sijui umenielewa vizuri.
Nakuelewa.
Mimi nataka uniambie sasa, ukiwa mama mlezi wa wana, sijui umenielewa, hii tabia hususan haswa madhara yake makubwa ni nini?
Mm. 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 Nakuelewa. Mm. Hii tabia mi nafikiri watu wengi baadhi yao hawajielewi.
Ndio.
Kuna baadhi wanajielewa, kwa sababu mimi ninapokupa laki ukitegemea mimi nikurudishie 300,000, kwa misingi ipi kwanza?
Si ndio nimekupa?
Ndio umenipa makubaliano, unipe makubaliano, kurudishie.
Ndio tulivyozoea tena, ikifika pale nikikupa tena kwenye kurudisha, wewe urudishe nyingi.
Ehe. Kwa hiyo ukimpa mtu usimkadirie, akikurudishia hata kama nusu wewe pokea. Lakini sasa ndio uwezo wake, si umenipa au tuliandikishiana mkataba?
Kwa mimi nikikupa laki unarudisha mimi 20,000. Na hii biashara kwanza kuchukua na matarumbeta tena.
Ehe, sasa hivi ndio imekuwa kama ndio mchezo wa mjini kwamba nikikupa na we unipe, usiponipa sasa mimi tena ndo watu wangu wako wapi? Kigoma cha Uruguay kiko wapi? Nitakuadhiri kwa sababu nilikupa, unatakiwa unipe, kwa sababu hii sasa hivi inajulikana kama ndo mambo ya mjini, maokoto.
Ndio.
Kwa hiyo baadhi ya watu kinawashinda kwa sababu ndio tunapoingia sasa katika mikopo.
Ndio.
Mkopo umekushinda ndio utakapokuwa una Juma, una Bakari, una Asumani, unaumia wewe kwa kumpa mtu mwingine faida. Unagombana mumeo ndani akakuachia shilingi 20,000 ya kula, ukiwaza tena tarehe 6 ndio unatakiwa kulipa hela mtu fulani 45, na kuwaje?
45 na hesabu.
Leo utamlisha madagaa. Kila siku madagaa, itakuwa utagombana na mume wako.
Hawezi kuvumilia. Afu akifika kule tena kukunyama.
Ushanielewa? Ndio utakapogombana na mume wako. Halafu lingine sasa utaiona pia ile mume wako ndogo, ndipo nitakapomtafuta popo mtaa.
Ndio.
Ila nimalizie ile kipande kilichobakia. Kwa hiyo na uhuni ndio unavyozidi kuongezeka.
Umeshamili.
Kutokana na haya maokoto kidogo, ndugu zetu wangepunguza haya maokoto, hasa watoto wetu sasa hivi ndio wanazidi kuharibika, kwa sababu na wao wanaiga, wanataka nipe nikupe, na uwezo mtu hana, kazi hana, biashara hana, anafanyaje?
Sasa si ndio unakuta mtu kaeka makeup 30,000.
Kweli bado nywele, bado nywele.
Sawa. Anaenda kumpa mtu 200,000. Nywele tena kaenda kununua kwa mjomba wangu Songa pale 600,000.
Ndio.
Sijui umeelewa? Hana kazi yoyote na kupiga hesabu.
Ndo jiulize.
Akifika tena pale akimkuta MC dada yangu dada yao tena pale akamwambia tajiri una baya.
Sina ne, na kupendezesha so, basi una naokota tu mimi, naokota tu mimi.
Ukifa uozi wewe. Shingo yako kama ya twiga tena.
Ananibandika.
Mashavu yako tena kama chicken chips. Kumbe mimi mzuri napendeza mbwa mbwa.
Mabandiko tena.
Ukitoka pale umeacha zako 700,000 milioni.
Asubuhi huna hata chai.
Ndio unanipigia tena mie simu. Nifanyie mpango wa 2,000 nisipokupa tena familia yangu yote mbaya.
Ndugu yangu Ndio. Kwa sasa mimi nachowashauri tubadilike, tutunzane kwa malengo na manufaa.
Ushauri wako na ushauri nini?
Unataka kunitunza basi wewe nitafutie fremu, nijazie vijola, niwekee ndugu yangu siku ya shughuli na tarumbeta yetu mchana na moving camera yetu. Haya jamani, namtunza ndugu yangu. Si ushanipa msingi?
Ndio kila mtu kaona.
Unaona eh? Ile hata wewe ukiwa na shughuli yako, ule msingi wako si nitakuwa nazalisha na kurudishia na mie.
Ndio.
Kama unipa frame madira 20 na kupa madira 50 na frame yako nayo tayari. Kuliko sasa hivi tunapeana, mimi sina kazi, wewe huna shughuli. Tukitaka kupeana mimi naenda kukopa tena kausha damu au hizo kampuni za wenzetu.
Ndio.
Kulipa mtihani, na nikifika muda kukulipa wewe mimi pia wewe huna. Inabidi tena nakuwa ndo mzozo na aibu, tunaanza kuanikana kwenye Instagram, kwenye Facebook humo.
Ma Facebook, ndio kwenye magrupu yetu tena WhatsApp huko.
Kama au kausha damu ukichukua au mpaka saa 10, saa 4 usiku wako kwako. Na kigari chao.
Na mtu ataka hela yetu.
Kuna watu wanaathirika mjini wakausha damu. Kwa sababu anataka makubwa ya mjini ndio yanapowaponza.
Na ndio maana unakuta madada siku hizi michezo ingia ingia kukaushana damu, unakuta mtu ana nuru lakini ukimpa wiki tu nuru imetoka.
Kafufuka, yani kafujika, utafika lamba chumvi.
Kapauka. Mtu kapauka kama ile nani ngozi ya vanga.
Yaani wewe ukimpitia tu za saizi nzuri, umenita.
Mie una buku.
Kwa sababu anawaza kausha damu ndio unamfanya aende mbio.
Hapo kidao chao cha kupiga anaanzaga buku buku.
Hasa mkija wanne rejesho tayari.
Kasharudisha.
Ndio inavyokuwa.
Ukimnyima na sisi kwa sisi tunabarikiwa matumbo mababa, si ukimnyima utasikia shule, angalia na tumbo lake lile.
Tunatakiwa neno.
Kama anawaeleba jamaa anatukana vibaya.
Sana. Kwa sababu yeye tayari anaumia kichwa sana, ana mtihani.
Sasa ukimnyima anapata wapi? Saa nyingine wewe ndo mtu wa mwisho kupita pale asipate nyingine. Kwa hiyo unatakiwa watu tubadilike. Tubadilike. Haya maokoto yana faida na yana hasara. Tuwaachie wenyewe wenye uwezo nayo, tusiingie sie kwa mbele. Tutakuja kuumia.
Tunaingia nao.
Eh?
Wewe mwenzako hujui ana shughuli gani, unamuona tu asubuhi yuko pale mpaka jioni, wewe hujui ana shughuli gani.
Eh? Ehe. Ehe, muona huo mtihani.
Mwenzako na vibajaji vyake huko barabarani.
Vya asili wala havina jina lake. Ana uhakika vinamuingizia analipa. Sasa wewe hata andazi kulichoma uliwezi. Unaweza nini utalipa na nini? Utamlipa na nini huyo mtu?
Ndio hapo sasa ndio mshasuka ya kutuomba sisi tukwambia hatuna hela nanuna.
Ndio ndo tanangwa miguu yake ngapi miguu imemwenda upande.
Namwambia na sasa hivi ndio ndo ukatimiza shida zako, nataka marehemu babako akafariki, anaweza kwambia baba jambo nyumbani huko, anajisema
Yote kausha damu huyo.
kwa damu mbaya.
Na mambo ya matunzano hayo maokoto ndo mtihani uko hapo. Tu.
Lakini tena wakati huo ndo sasa wanaume tena hata mama yako mzazi akipiga simu, bwana wewe mimi nimeebwa, hebu nipishe baba, mimi na mawazo yangu.
Uona waza sasa. Kwa sababu hiyo kausha damu sio sisi wanawake peke yetu, mpaka wanaume wamo.
Huu mchezo kauleta nani kwamba bwana mimi nikupe laki, mimi nikurudishia laki yangu.
Sijui hata uanza nani. Maana mchezo siku nyingi toka mimi napata fahamu zangu na uona. Toka napata watu wanapeana zamani, mtu anakuletea kama una shughuli anakuletea ng'ombe, anakuletea mbuzi, yani wanapeana hivyo zamani.
Kupeana hela. Sasa mwisho siku mtu anaenda kuletea mbuzi, sasa mbuzi yenyewe kumbe kafara kwa soma dua, ukimchemsha supu nyumba nzima na wewe seka tamu wewe.
Hao waliopita barabarani.
Mtu kamkamata sasa ndio kuletea kwenye shughuli jamani.
Anakupa mtihani mwingine.
Jamani, jamani.
Tuache jamani, tubadilike, tubadilike.
Dahawa, ushauri wako ukiwa kama mama kwao.
Oh. Mimi nawaomba watoto wangu, wadogo zangu waache michezo hiyo, kwa sababu watoto wengi wanaharibika kwa ajili ya matunzano. Na waomba wabadilike, kwa sababu sasa hivi wanapoelekea ni pabaya zaidi, kwa sababu hata Mungu anamsahau.
Ni kweli.
Kwa sababu mtu anataka ile hela itafute kwa hali na mali na jasho, anapitiliza, hasa hata Mungu anamsahau. Kwa hiyo tunawaomba wabadilike watoto wetu, bado tunawahitaji.
Sawa sawa. Bana, mimi niseme nashukuru sana kwa kunipokea na kwa kutufikishia huu ujumbe. Sisi tunaomba tukuage. Kama tulivyokuambia mara ya kwanza na hii mara ya pili, tukiwa na shida na wewe muda wote saa yoyote tunaomba tugonge mlango tafadhali.
Na mimi nawakaribisha mikono miwili hapa kwenu nyumbani, wala msiwe na wasiwasi.
Naam. Basi kheri. Jamani ndugu zangu, mimi ndo nishamalizana na bi mkubwa hapa. Na sasa hivi ni muda wa goma.